Sasa serikali na yenyewe ni sehemu ya umiliki wa rasilimali ya migodi hii, kitu ambacho hatukuwahi kuwa nacho. Na tuna asilimia 16 na tumeunda kampuni ya pamoja. Ile migodi yote unayoiona ya Buzwagi, Bulyanhulu pamoja na North Mara ni migodi ambayo inamilikiwa na serikali na Barrick. Na kwa hiyo sisi ni wamiliki na tutakuwa na wawakilishi pia kwenye management ya migodi hiyo na kwenye bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo sasa mwekezaji atafanya peke yake bila serikali kujua. Leo ukienda kwenye migodi yote utakuta tena ni Barrick, utakuta ni Twiga. Sasa kuna mambo madogo madogo mle ndani yanahitaji kukamilishwa ya kimanagement na ya kiutawala ambayo ni madogo madogo sana. Tunayakamilisha serikali pamoja na Barrick ili tuweze kuanza kuoperationalize kwa pamoja.
Swala la wachimbaji wadogo pale wanapoanza mchakato wa kukata leseni huwa wanakuwa wanaungana na kufanya kazi kwa pamoja, lakini mara tu baada wanapoanza shughuli za uchimbaji wanakuwa wanahujumiana. Kesi za namna hii mmeshazipokea na mmedhibiti kwa kiwango gani hasa?
Kwanza ni kweli kwamba wachimbaji wadogo, sitaki kusema wa Tanzania, sehemu nyingi duniani tunapokwenda Afrika mkikutana migogoro ni hii. Ni kwamba kuna tabia ya kuwa pamoja sana wakati wanatafuta, alafu akisha kufanikiwa wanagombana. Kule Buhemba kulikuwa na mgogoro ambao umedumu kwa muda mrefu toka miaka 2014 huko. Mgogoro ambao kwa kweli ukiutazama mantiki yake ni mgogoro wa kimtazamo tu. Mtu ana haki yake lakini anataka kunyimwa kwa sababu baadhi ya viongozi wasingependa apate. Sasa kitu tunachopaswa kufanya kama Wizara ya Madini ni kusimamia haki tu. Tuangalie sheria inasemaje, mwenye haki apate tena bila kuchelewa. Mwambie hata kama ni rafiki yako kwenye hili jambo, we hauko sahihi, mwenye aliye sahihi ni huyo hapa. Hata kuchukia kwa muda fulani, lakini ule mgogoro utakuwa umeisha, maisha yatakwenda. Lakini vile vile nitoe wito kwa wachimbaji wa madini nchini. Serikali ingependa sana kuwahudumia katika uchimbaji madini wao, lakini serikali inapata ugumu sana kuchukua muda mrefu kushughulika na migogoro badala ya kuwahudumia kwenye uchimbaji wenyewe. Niwaombe waache migogoro, waaminiane, wapendane, wathaminiane. Wao wameunganishwa na madini.